Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video. Shuaini, sikiliza we bibi mwenye shula mkebe kama behewa la treni, sisi hatukuogopi. Na hapa nikwambie, umekuja kwenye msitu wa Wanyang'indo, huwezi kutoka salama, wala hakuna mtoto utakayeondoka naye hapa. Kula chuma hiyo. Nina mashetani, unanipandisha mashetani.
Allah.
Kunyangisi, mmemshika simba kwenye kipochi manyoya. We Shemtoi we, umemshika simba kwenye kipochi manyoya. Huyo akipandisha mashetani anakuwa hana akili timamu. Mimi mwana naenda zangu nyumbani. Acha uoga wewe kitundu, mtoto wa kiume, kaza. Sisi tuna uwezo wa kupambana na huyu bibi kizee, tuna uwezo mkubwa, na kitu ambacho ukifahamu, sisi tumepewa nguvu za kiume, eti nguvu za kiume, nguvu za kichawi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupambana naye, hatumuogopi sisi. Eti akipandisha mashetani anakuwa hana akili timamu. Sisi hatuna akili timamu hata tusipopandisha mashetani. Shemtoi, mpe vitu huyo, muonyeshe unyang'indo wetu. We bibi we, nikikuangalia ushoni, shula yako ilivyojikunja kunja, naona kama Van Damme kwenye limuvi lake lile linabadilika maujiuji chwa chwa, lakini leo sikuogopi. Mimi ndo Shemtoi, katili wa makatili, mnyang'indo chipukizi, sikuwachi salama. Umeingia mwenyewe kwenye msitu wa Wanyang'indo, kula chuma hiyo. Ui, mashetani tulieni, nataka nimalize mtu leo. Kajuju kajuju kanshika pabaya, kajuju kanshika pabaya, kajuju kanshika pabaya, kamata hiyo. Ehe, kumekucha. Kivumbi leo. Mimi mwenzenu hapa kiunoni nasikia gudu gudu, sijui haja imenishika, nimeshikwa na haja kubwa, nataka niende nikajisaidie. Mbona shikoni vizuri, naona mangatingati. Katika siku ambazo nimepigwa kofi, ndio leo Shemtoi. Leo sasa nimepigwa mtwango. Wajameni, nimepigwa mtwango.
Allah. Allah. Allah.
Shemtoi mwanangu, unaniangusha. Unaniangusha Shemtoi, kaza kaza mwanaume. Ndio kwanza kofi la kwanza hilo umepigwa. Haiwezekani kofi moja tu unaanza kulalamika. Komaa mwanangu, komaa. Huyo bibi hana chochote. Kula naye sahani moja. Ngoja nikaje na mkajia. Mikazo bomba sio bomba. Sasa unamuuliza nani? Nakuuliza wewe bibi kizee mkalia dole, mikazo bomba sio bomba. Ila bomba gani hii ya ajabu? Mbona kama ni bomba ya kukamuliwa nyunga? Shemtoi mimi sina mikazo yoyote, nataka niende zangu nyumbani. We, hamna kuondoka hapa. Ulishanichalua mashetani yangu. Kama ulivyoyadindisha ndivyo hivyo hivyo utakavyoyashusha. Hakuna kuondoka kirahisi namna hiyo. We, nilishakwambia toka mwanzo kwamba mimi nimemfuata huyu mtoto, sitaki ugomvi na wewe, ukajifanya una kipembe mnato ambacho kina mnatisho haujawahi kutokea hapa duniani. Sasa ngoja nikunatishe na hicho kipembe mnato chako. Pokea hiyo. Wataalamu wa mambo ya ndani na saikolojia ya Kinyang'indo, huu ni mvagao mpya ambao sijawahi kuuona. Ndugu zangu, njoni mnisaidie.
Allah. Allah. Allah.
Dogo, we mwenyeji hapa, kwa nini unauliza hivyo? Nielekeze njia ya mkato, nataka niende mjini nikawachukulie maji ya kunywa. Maji ya kunywa naenda kuchukua mimi, wewe uzijui njia za mkato. Watu wana kiu za kufa hapa. Naijua hiyo, wanataka wanikimbie hawa. Sasa naenda mimi mwenyewe.
Allah. Allah. Allah.
Kula nini na nyie? Mnataka kunikimbia? Nyie si ndio mlikuwa mnajifanya vidume? Tulieni hapa niwaonyeshe cha mtema kuni. Sasa ni nani mwingine anabishana na mimi? Nauliza, ni nani anabishana na mimi? Hakuna. Sasa naondoka na huyo mtoto. Sasa kama kuna kidume anajiamini anifuate ili nimlambishe dole mimi. Mimi hapa kidume na kufuata huko huko.
Allah. Allah. Allah.
Halala, mbona kilingi hakina watu? Wamekwenda wapi wakina Shemtoi? Yule mtoto yuko wapi? Mbona simuoni? Baba Athumani, ndo kama unavyoona, amekuja bibi hapa katuwashia moto, ametuwasha makofi kiasi kwamba watu wamekimbia hapa wakina Shemtoi. Akamchukua yule mtoto kaondoka naye. La nasumaka kanga rubeta na omali, amchukuaje mtoto kimandazi namna hii? Kwanza ni nani kamuonyesha kwamba mtoto yuko huku? Si lile likitundu liblaki Amerika lile lichawi sijui umelitoa wapi, ndo limemleta yule bibi huku. Amemchukua mtoto, tumeshindwa kumzuia. Bibi anawasha moto huyo kama hana akili timamu. Wajalana hawa washatuharibia mipango. Sasa itabidi tujipange upya, hakuna kuogopa. Tumuite Shemtoi, Kitundu, wote tukutane hapa, niwape nguvu za kutosha. Hawa watu wataka kupigana na sie sasa. Lile likitundu limesema eti linamfuata bibi Kachala. Halala, wataenda kumkamua nyonga yule. Ngoja nikamsaidie. Tumefanikiwa kulimaliza zoezi la kwanza, na hili ndo lilikuwa zoezi gumu sana kwetu. Tukio hili litatuongezea uaminifu kwa Sultani Hashim. Atatuamini na kutuheshimu, na hii ndo itakuwa njia rahisi ya sisi kummaliza. Hiyo kazi niachie mimi Sultana Aziza. Kazi ya kummaliza sultani ni kazi ndogo sana kwangu. Hizi sauti zinaashiria kwamba kuna mtu anakuja upande wetu. Ni nani huyo? Manyuzi, kumbe ni wewe mjalana. Umefata nini hapa we kiparangoto? Hivi mimi Kitundu, mbona kama najitafutia matatizo? Kwani hapa nimefata nini? Eti wewe Sultana, mimi hapa nimefata nini? Mamae, nilishamuonya huyu mara kadhaa kwamba usinifuate, lakini bado tu ananifuatilia. Anaonekana hana akili timamu huyu. Kwa kipigo kile nilichompiga, halafu bado tu ananifuata. Sasa huyu ndo awe mtu wa kwanza kummaliza. Asitoke hapa, tummalize. Tunakumaliza mjalana wewe. Ngoja nimpige kimbo la mnyegezo. Ni nani huyu analeta usengerema? Jitokeze tukumalize. Mbona unajificha? Kama wewe ni mwanaume kweli, una vinyo ya mdende, jitokeze tukumalize, manyuzi wewe. Ui, tumevamiwa na vibwengo. Vibwengo vya nyoko, tulieni hapo mkamuliwe nyunga. Usipige kelele, dawa ndo inaingia. We baba we, wape vitu hawa, wananichukulia poa. Kipalangoto leo nimepata usaidizi. Weka vitu. Acha sifa we kibwengo, usinitie makofi, mimi ni mtukufu Sultana. Utaniua, zamu ya Bikachala naye.
Allah! Allah!